Muhammad, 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 mzuri wetu Rasuli, kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad, sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kubwa kufikia kumbukumbu ya kuzaliwa kwa kipenzi chetu nuru ya umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka ulioitwa Amul Fil, yani mwaka wa tembo. Sasa kwa munasaba huu tujikumbushie baadhi ya tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigiwa mfano mzuri kuwa mwenye sifa ya ukweli na uaminifu. Sifa hizi walizithibitisha makafiri wenyewe walipompa jina la Aswadikul Amin, yaani mkweli mwaminifu.
Hakuwahi kusikika kusema uongo na watu walimwamini kuwahifadhia mali zao na baadhi ya mahitaji yao. Lakini alipotangazia kwamba ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatoa katika ibada za masanamu kwenda kumwabudu Mungu wa haki, walikataa na kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sifa ya uadilifu, sifa ambayo iliwafanya maadui wa Uislamu kuukubali Uislamu. Mfano wake ni pale mama mmoja katika kabila la Makhzumia alipoiba. Osama bin Zaid akaenda kumwombea asamehewe, na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mashuhuri yafuatayo kwa ndugu yangu.
Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau kwamba aliyeiba alikuwa Fatima bint Muhammad, ningeukata mkono wake. Hii ni kuonyesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwadilifu.
Hakika mwenye kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona dhahir kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye subra, na dalili yake ni kwamba alizungukwa na mitihani tangu kuanza kuzaliwa yatima mpaka kufiwa na mama yake na babu yake, kupigwa vita na makafiri, kupigwa mawe na watu wa Taif na kudhalilishwa pamoja na mitihani mingi mingine. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndo mshindi kwa taufiki yake subhanahu wa ta'ala na kwa subra yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo ndugu Waislamu, tujitahidi kujipamba tabia njema alizokuwa akisifika nazo Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya Radio Nuur Tanga na Jumuiya ya Istiqama Tanga, tunawatakia Waislamu wote kheri ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Katufundisha imani na ibada ya Manani na njema zenye thamani, tabia na ihsani, zijae zetu mizani kwa hizo njema tabia.